Na mpenzi wa kipindi hiki kiitwacho Paul Muya katika Facebook na Biblia Nguzo la Ulimwengu katika YouTube. Nakushukuru sana na tena kwa kuungana nasi wakati kama huu, maana Mungu ametujalia akiwa na nia na madhumuni ili tukaweze kusikia neno lake. Kwa hiyo nakukaribisha kwa moyo mkunjufu ili tukaweze kuandamana pamoja. Jina langu naitwa Paul Muya. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu kutoka kwenye Biblia. Tunafundisha au ninafundisha neno la Mungu hasa kwa Waislamu na Wakatoliki. Lakini tulipoendelea tukaona pia kuna watu wengi wa makanisa ya Kipentekote na ya Kilokole ambao wajui wanafanya nini makanisani, na kwa hiyo tukaomba, tukataka kuwajumuisha na tumewajumuisha polepole, lakini msingi hasa ni kuwafikia Waislamu na Wakatoliki, maana nimesema na nikarudia, hao ni kanisa moja, dhehebu moja, ingawa wana majina tofauti, lakini ibada zao zinafanana. Na alianzisha ili ndiye alianzisha lile, na hiyo yote nimeweka na sina haja ya kurudia leo. Na kwa muda wa kama wiki 5-6 hivi tumekuwa tukifunza pambano kuu, vita iliyokuwa mbinguni baina ya mwovu shetani na malaika wa Mungu, na jinsi shetani alipotupwa ulimwenguni na akaapa kurejea kwa njia moja au nyingine. Alafu naye akaapa pia kuwadhulumu watu ambao Mungu amewaumba binadamu walioko ulimwenguni, na vita ambavyo vinakuja na siku za mwisho, mambo ambayo yatakuja hivi karibuni na yanayoendelea kuja, na jinsi ambayo tunatakiwa kujiweka tayari kwa siku hizo. Alama ya mnyama, vile watu watawekwa 666, watalazimishwa kuweka nambari ya mnyama, alama ya mnyama, ili wakaweze kupata permit ya kununua au kuuza, na wale watakaokataa watafanywa nini? Hayo yote nimefunza na sitarudia. Kwa hiyo ili tusiweze kuharibu wakati, naomba tukarudi pale pale tulipoanzia kuwafikia Waislamu, maana kuna Waislamu wengi wako misikitini na hawajafunzwa maneno kama haya tunakwenda kuwafunza siku ya leo. Na sikujisifu eti tuna hekima au tunajua sana, lakini kuna mambo mengi ninafunza hapa kutoka kwenye Kurani na vitabu vya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo ambayo Waislamu wengi hawayajui. Maana Waislamu wengi ni kilemba, kujifunga kama Mwarabu, kuvaa kanzu na kuitwa jina ya Kiarabu na kula miraa kwa wengi, lakini si wote, na kula miraa na wake wengi na mambo kama hayo, na kusali mara 5. Unaona? Lakini ukimuuliza ni kwa nini yeye ni Muislamu, kwanza kama amezaliwa na wazazi Waislamu, atafurahi sana akikwambia mimi ni Muislamu mzaliwa. Yani that's his pride. Hiyo ni pride yake. Yani amezaliwa Muislamu. Na wengine wameslimu. Na nimewaambia kuslimu ni kufanya nini? Ni kutoa shahada. Shahada ni nguzo moja katika nguzo 5 za Uislamu. Kuna kuhija, kuna kutoa zaka, kuna Ramadhani, unaona? Na kuna kuswali, mambo kama hayo. Kwa hiyo mtu akifanyiwa kuapa amekuwa Muislamu. Hilo neno nimelitumia kwa Kiswahili cha rahisi ndio tuweze kuelewa. Anakuwa Muislamu. Kwa hiyo hii leo tunaanza kuwafikia Waislamu. Na hasa ninaangalia Waislamu wenyewe walioko msikitini, waliozaliwa na wazazi ambao ni Waislamu, Waislamu wenyewe ambao walislimu, na Wakristo ambao wananuia, wanataka kuingia Uislamu bila kujua wanakwenda wapi. Unaona? Na Wakristo ambao ni wahubiri wangependa kuhubiria Waislamu. Hao ndio tunafikia sasa, kwa sasa. Unaona? Kwa hiyo kama wewe ni mhubiri wa Kikristo na ungependa kuhubiria Waislamu waje kwa Yesu waokoke, itakubidi usikie funzo hili.
Na hili funzo litakuwa na sehemu kama 4-5, matoleo kama 4-5 hivi. Kwa hivyo tutalipeleka kwa mwezi, karibu mwezi. Na kwa hiyo naomba uchukue kalamu na karatasi, ewe Muislamu, ewe Mkristo. Na ninaomba unapokwenda kusikia mafunzo haya, hasa we Muislamu, usiwe na kukasirika kwa sababu umesikia mambo ambayo haujayasikia msikitini. Maana kila kitu hapa tunaweka ushahidi. Ndio Biblia inasema hivyo katika Kumbukumbu la Torati 19:15 inasema kila kitu tuweke ushahidi, na ukiwekewa ushahidi inakubidi ufurahi au muulize imamu au maalim wako wa msikitini au shehe, ni kwa nini utufunze mambo haya? Unaona? Na haya huyu bwana anayasoma, tena anayasoma kutoka kwenye vitabu vyetu. Si kufunza watu ati hao ni maadui, hao ni makafiri, hao ni maadui, wachana nao. Tunasoma vitabu vyenu Waislamu, kuanzia na Kurani na vitabu vilivyokubalika na pia Biblia. Maana Biblia mnaitambua msikitini, tena ipo msikitini, ingawa mnawasomea Waislamu na kukengeusha au kutilt maandiko ili akaweze kuwa yanawafaa. Unaona? Kwa hiyo tutaweka kila kitu mezani, na kama wewe ni Muislamu, na kuomba chukua kalamu na karatasi. Kama wewe ni Mkristo ungependa kujua mambo haya ya Kiislamu ukaweze kuwafikia Waislamu, chukua kalamu, chukua karatasi, utapata kujua jambo jipya. Kama wewe ni Muislamu, Muislamu yeyote atakwambia ni makosa kujua maneno kama haya ambayo haujajua kuhusu Mungu na mambo ambayo yanakuhakikisha uzima wa milele baada ya kifo. Muislamu yote anakuambia ni vibaya kusikia hiyo, basi wewe achana na yeye, ignore him, maana ni lazima ujue. Unaona? Na tutasoma vitabu vilivyokubalika. Na kwa hiyo kauli mbiu yetu ni utaujua ukweli na ule ukweli utakuweka huru, maana usipojua ukweli utaangamia. Yohana 8:32, Hosea 4:6. Hiyo ndio kauli mbiu yetu kwa yeyote atakayekwenda kusikia, na naomba usikie kwa makini, maana mada yetu leo ni muhimu kabisa. Inasema hivi: Uislamu ni ukafiri mtupu, na nitathibitisha, na si kwa roho mbaya. Na usiwe na jazba, Muislamu, usiwe na jazba. Yako ni kutega sikio na kusikia. Usiwe na jazba. Jazba ni makasiriko yasiyo na sababu, kwa sababu eti umesikia ukweli, ukweli hujawahi kuambiwa na mahalimu wako au na shekhe wako. Usiwe na jazba. Ukweli tutasema, ushahidi tutaweka kutoka kwenye vitabu vilivyokubalika, tukianza na Kurani na hadithi za Mtume Muhammad na vitabu vya wasomi wa Kiislamu na pia kutoka kwenye Biblia. Nitasema Bwana Yesu Kristo na asifiwe sana, kwa sababu ndio upande wangu. Kwa hiyo tutakwenda kuanza kwa maombi jinsi Biblia inavyotuambia katika Timotheo wa kwanza 2 kuanzia aya ni ya kwanza hadi ya 3. Tuwe na shukrani na dua na maombi na shukrani tunapoenda kuanza jambo lolote lile. Tutashukuru. Baba, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya kutujalia wakati kama huu ambao umetupa ili tukaweze kufundisha neno lako kwa Waislamu ambao wangependa kujua ukweli, ukweli ambao hawajawahi kusikia kutoka msikitini, kwa mashekhi wao, kwa mahalimu wao, kwa maimamu wao, na pia kwa Wakristo wahubiri ambao wangependa kujua neno la kuwafikia Waislamu. Maana wahubiri wengi wa Kikristo wanapenda tu kuhubiria Wakristo, hasa Wakristo pia waliookoka. Hawataki kufikia wa mbali wa madhehebu mengine ili wakaweze kuwaleta kwa Yesu. Na kwa hiyo naomba ukawagusa, wakatumia nafasi hii wahubiri pia wa Kikristo wakaweze kupata jambo la kuwafikia Waislamu. Mungu tusaidie, tuonekanie tunapoanza, tunapoendelea na kufikia kule tamatini. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Nimesema mada ya leo Ambao tutaendesha kwa mwezi mmoja na nusu hivi, inasema Uislamu ni ukafiri mtupu, na Allah subhanahu wa ta'ala wa Mungu anayemwabudu Waislamu si Mungu wa kweli, ila Yehova muumba mbingu na dunia, na nitaweka ushahidi. Kwa hiyo tuandamane pamoja katika vitabu ambavyo tutakwenda kutumia. Tutaanza, kitabu cha kwanza ni Biblia. Kuna version tofauti tofauti, yani tafsiri tofauti, King James Version, NIV, Catholic Bible na mambo kama haya na Biblia kama hizo. Pia tutatumia African Bible, Biblia ya Kiafrika ambayo natumia sana Wakatoliki, inaitwa Imprimatur. Vitabu kama hivyo huo ukiandika, ukipatana navyo unanunua, maana tunavisoma ili tukaweze kufikia malengo ya kuhubiri. Na usiposoma vitabu kama hivi inakuwa ni ngumu sana kufikia watu, kama we ni mwalimu au kama we ni mhubiri. Kwa hiyo inakubidi usome zaidi ya watu wale unaokwenda kufunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma kitabu kama Al-Qurani. Qurani ina tafsiri tofauti tofauti, lakini tafsiri ambazo tutakwenda kugusia ni tafsiri ya Albar Fersi Barwani. Ni Farsi, Abdallah Farsi, hilo ni la kwanza. La Muhsin Barwani la pili hilo, la Mayunga la tatu hilo, la nne ni la Ibn Kathir. Hizo zote ni Kurani, lakini tafsiri tofauti zinazokubalika misikitini. Ninaposema misikitini, ninamaanisha misikiti pia ni tofauti kama makanisa, maana kuna madhehebu 73 ya Kiislamu. Muislamu yeyote asikwambie ati Uislamu ni dhehebu moja. Ni madhehebu 73, na Kurani inasema dhehebu moja tu ndio litakalokwenda kumwona Allah subhanahu wa ta'ala. Yale mengine yote inasema hayo yote ni ya uongo, na hiyo ni Kurani, sio mimi. Vitabu tulivyosoma na tunavyosoma na tunavyoendelea kusoma. Kwa hiyo tutasoma tafsiri ya Abdallah Farsi aliyekuwa kadhi mkuu wa hapa Kenya, kwao ilikuwa ni kule Zanzibari na alifariki. Ya pili tutasoma Al-Muhsin Barwani, hiyo ni tafsiri nyingine. Ya tatu tutasoma ya mtu anaitwa Mayunga, na ya tatu ni Ibn Kathir. Pia tutasoma vitabu vinavyoitwa vitabu vinavyoshikilia Kurani, yaani hakuna Kurani bila vitabu hivyo. Unaona? Yaani hivyo vitabu, Kurani inasema bila hivyo vitabu vinavyoshikilia Kurani vimekubalika, Kurani haina uzima, haijafikia kiwango cha kuwa kikamilifu. Unaona? Hivyo vitabu vinaitwa Hadithi za Mtume Muhammad, na ni vitabu tofauti tofauti. Hivyo vitabu ni kama wakeze Mtume Muhammad. Muhammad alikuwa na wake wengi, wa kwanza akiwa ni Hadija, Amina, Aisha. Pia alimuoa huyo akiwa miaka 6. Unaona? Yaani Muhammad alimuoa mtoto wa miaka 6, na huko tutaingia. Pia alimuoa mke wa mtoto wake. Mke wa mtoto wake. Naomba usikie hayo, hatari sana. Na Waislamu wanaambiwa wajaribu kuwa na sunna za Mtume Muhammad. Yaani sunna ni tabia za. Unaona? Kila Muislamu ameambiwa awe na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani awe na tabia. Yaani niambie kama utakuwa na tabia ya kuwa mtoto wa miaka 6. Unaona? Huko tutakwenda. Hicho ni kitabu cha kwanza katika hadithi za Mtume Muhammad. Cha pili ni halali na haramu katika Uislamu. Unaona? Tutakuwa tukiingia vitabu hivyo vyote. Tatu ni raha za peponi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peponi ya Allah iko namna gani? Tutakuwa tukiingia huko tuangalie ni kitu gani huyu Mungu anaitwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi Waislamu. Kisha huu ulinganishe na Yehova, uangalie kama kuna chako hapo, kuna ukweli hapo, maana una akili timamu. Wewe Muislamu, wewe Mkristo unayenisikiza. Unaona? Kuna kingine kinaitwa ukweli mwaminifu.
Hivyo vyote ni vitabu ambavyo vimekubalika kusoma msikitini, maana vitabu hivyo vyote vinaitwa hadithi za Mtume Muhammad na vitabu vilivyokubalika kwa wasomi wa dhehebu la Kiislamu, wa madhehebu ya Kiislamu. Kuna kingine kinaitwa Maisha ya Mtume Muhammad. Cha kwanza kilikuwa ni Wakeze Mtume Muhammad. Cha pili ni Halali na Haramu. Cha tatu ni Raha za Peponi. Cha nne ni Ukweli Mwaminifu. Kuna kingine pia kinaitwa Maisha ya Mtume Muhammad. Kuna kingine kinaitwa Arul Almarjan. Vitabu vyote hivyo tutakuwa tukisoma. Na kuna kingine kinaitwa Ulimwengu wa Majini katika dini ya Kiislamu. Kingine kinaitwa Majini wa Manyumbani katika dini ya Kiislamu. Kuna kingine kinaitwa Burugu Barani. Hicho ni kitabu pia tutasoma tunapoendelea. Unaona? Kwa hiyo vitabu kama hivyo tutavisoma, maana tunapoendelea tutakuwa na mada tofauti tofauti tunapoingia hivi, lakini kwa leo tumechukua moja tu, ukafiri katika Uislamu, na ya kwamba Allah si Mungu wa kweli ila Jehova. Katika mada zingine ambazo zitafuata baadaye ni kama hizi, ni kutaja tu alafu niingie. Uislamu na Ukristo, ipi dini ya kweli? Kurani na Biblia, kipi kitabu cha Mungu? Muhammad na Yesu, nani wa kufuatwa na umma wa leo? Kuna nyingine ni Yesu. Je, Yesu ni mwana wa Mungu? Hiyo ni mada pia. Je, Yesu Kristo ni Mungu? Siku ya ibada ya kweli ni gani? Unaona, hizo ni mada. Peponi ya Allah, yaani Waislamu wakifa wanakwenda wapi? Unaona, moto wa jehanamu uko namna gani? Baina ya Allah na Jehova ni yupi Mungu wa kweli? Je, msikitini na kanisani ni wapi kuna ibada ya kweli? Hizo ni mada ambazo tutazifanya baadaye. Nimetaja taja hizo ndio nikaweze kuanza kwa sababu ya wakati. Kwa hiyo uwe na kalamu, uwe na karatasi, ukaweze kunukuu mambo ambayo nitakayotaja kutoka kwenye vitabu hivyo, ili tukaweze kwenda kuanza na kuendelea pamoja. Kwa hiyo naomba nianze. Ukafiri. Kafiri ni nani? Kafiri ni nani? Maana nimesema Uislamu ni ukafiri mtupu, na Waislamu wote ni makafiri, na wala Mungu wao Allah subhanahu wa ta'ala sio Mungu wa kweli ila Jehova. Na nimeanza na nitakuwa nikiweka ushahidi. Kwa hiyo tuandamane pamoja katika kitabu kiitwacho naomba kwanza nitaje kafiri ni nani. Kafiri ni nani? Kwa mujibu wa Uislamu, kafiri katika kitabu kiitwacho Raha za Peponi, ukurasa ni wa 10. Ukurasa ni wa 10 katika kitabu kiitwacho Raha za Peponi. Kafiri ni neno la Kiarabu linalomaanisha mpingaji, oposa. Narudia, katika kitabu kinachokubalika msikitini kinachoitwa Raha za Peponi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukurasa ni wa 10, inasema hivi: kafiri ni mtu yeyote ambaye ni mpingaji, na ni neno la Kiarabu, hasa Kiarabu cha Kikureshi. Na huyo mpingaji ni nani? Mpingaji ni anayepinga kauli tangulizi, yaani kauli zilizowekwa misingi mwanzoni, naye anaingia baadaye na kuzitangua. Naomba tuelewane hapo. Kafiri ni neno la Kiarabu hasa cha Kikureshi linalomaanisha mpingaji, yani oposa. Anapinga nini? Anapinga kauli tangulizi zilizowekwa misingi na zikawekwa, kisha anakuja baadaye kuzitangua, yani kuziondoa, kuziharibu. Huyo ndio kafiri.
Kwa lugha ya Kiarabu. Lakini kwa Wakristo unaposema kafiri, wao wanafikiri ni mtu asiyekuwa na dini, yaani atheist. Hata mimi nilikuwa nikifikiri hivyo kwa muda mrefu. Ukisema kafiri kwa Mkristo wanamaanisha atheist, yaani mtu asiye na dini, mtu asiye na dhehebu, mtu asiyemwamini Mungu, mtu ambaye anaamini uasilia, yaani somebody who believes in nature, mtu ambaye anaamini uasilia wa ulimwengu, uasilia wa maisha. Unaona? Yaani kwa Wakristo nafikiria huyo ndio kafiri, lakini kwa mujibu wa Ukristo na Uislamu nimeeleza kafiri ni nani, na tutatembea hasa na hii ya Kiislamu ya mpingaji kama kafiri. Bwana Yesu na asifiwe sana. Naomba niingie kwenye Biblia aya mbili tatu, kisha niende kwenye Kurani. Naweka msingi ya kusema ukafiri ni nini na ni kwa nini nasema Waislamu na makafiri wote. Unaona? Kwa hiyo naanza ninukuu haya mbili tatu kutoka kwenye Biblia, kisha niingie kwenye vitabu vya Kiislamu nikianza na Kurani. Katika kitabu cha Nehemia 6:16, naomba uandike. Katika kitabu cha Nehemia 6:16 inasema hivi: ikawa adui zetu wote waliposikia, ndipo makafiri waliposikia nini? Ukuta wa Yerusalemu umejengwa. Unaona, adui zetu waliposikia wote waliposikia ya kwamba ukuta wa Yerusalemu umejengwa, ndipo makafiri wote walipozunguka wakaogopa. Kwa hilo neno pia limetumiwa kutoka kwenye Biblia. Kuna makafiri ambao walighadhabika wakati ukuta wa Yerusalemu ulipojengwa, wakaghadhabika sana. Ni kwa nini ulijengwa? Maana wakutaka ukijengwa ukuta wa Yerusalemu baada ya kubomolewa. Sasa makafiri wakaghadhabika. Kwa hiyo makafiri wametajwa hapo kwa mara ya kwanza. Katika kitabu cha Nehemia pia sura ni ya 4 aya ni ya 7 inasema hivi: lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Washadodi waliposikia ya kuwa kazi ya kutengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na kuwa mahali palipobomolewa palizibwa, makafiri wakaghadhabika. Unaona, naendelea kuweka msingi. Kwa hiyo makafiri nimeeleza ni wakina nani, watu ambao au mtu ambaye anakuja kutangua kauli tangulizi iliyowekwa. Tunapokwenda katika kitabu cha Mwanzo sura ni ya 2 aya ni ya 15 inasema hivi: Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Unaona, Mungu baada ya kumuumba binadamu wa kwanza Adamu, na akamuumbia mkewe na akawapeleka katika bustani ya Edeni ili maisha ya kwanza yaende kwanza. Kuna jambo moja Mungu alisema, aliwaambia hivi: katika bustani hili lote la Edeni nimewakubalia kula kila mtunda, kila mtunda nimewakubalia. Akawaambia, lakini onyo akaweka, lakini huu mtu hapa katikati, mtunda ulio hapa, nimesema huo msile. Unaona, Mungu akawapa ruhusa ya kulima. Unaona, akawapa ruhusa ya kufanya lolote katika bustani la Edeni, kula matunda aina yoyote ile, lakini matunda ya mti wa katikati akawambia msile. Kwa nini? Maana Mungu alitumia huo mti kuwajaribu, hakika kama wanamwamini. Akamwambia, siku mtakayokwenda kula mti huu Au matunda ya mti huu, bila shaka mtakufa. Unaona? Sasa hilo likawa ni neno jipya kwao, kwa sababu walikuwa hawajawahi kuona mtu yeyote akifariki, wala hawakuwa wamelisikia na mtu yeyote ule, maana hao ndio wa kwanza. Lakini kwenye nia zao Mungu alikuwa amewaonyesha kufa ni kutoweka uhai au kutoweka mbele ya uso wa Mungu. Unaona? Na wakaitikiana na Mungu akaenda zake. Lakini siku moja Iblis, shetani, nyoka aliyechukua umbo wa joka akaja. Maana nyoka hawezi kuzungumza kivyake pasipokuwa na roho ya shetani. Joka likaja mbele yao baada ya Mungu kuondoka, na likawaambia eti, unaona, eti Mungu alisema mkila tunda hili mtafariki. Unaona, huyo ni joka. Wakamwambia ndio, Mungu alisema hivyo. Sikizeni niwaambie basi, joka huyo, yani shetani ndani ya nyoka, akamwambia Mungu alijua siku mtakao kwenda kula tunda hili aliyewakataza, mtafunguka macho na mtakuwa kama yeye. Unaona? Unaona? Yaani jambo kama hilo wakafikiria mtakuwa kama yeye, na wao najua ni mkuu wa wakuu wote. Unaona? Joka likawadanganya, akawaambia mkila tu mtafunguka macho na mtakuwa kama yeye. Na wao wakataka kufunguka macho ambayo joka lilisema, na wakataka kuwa kama Mungu. Unaona? Kisha wakala. Mungu aliporejea akapata wamekula. Na najaribu kufupisha ili niingie kwa somo la leo. Akamwambia, kwa sababu mmekula tunda ambalo niliwakataza, kuanzia leo mtakuwa mnakumbana na kifo. Wewe mwanaume utafanya kazi kwa bidii na jasho ili upate chakula, nawe mwanamke utazaa kwa utungu. Lakini jambo nataka kusema hapa ni hili la kifo. Mungu akawaambia kutoka leo mtakuwa mkifa. Unaona? Jambo nataka kusema hapa ni ukafiri wa shetani ukaanzia hapo. Ukafiri ukaanzia hapo. Maana shetani alikuja kama joka na akawaambia kinyume cha maneno ya Mungu, oposa, kupinga kauli iliyowekwa na Mungu. Unaona? Akaja akapinga akamwambia hamtakufa. Na ndio unaona madhehebu mengi siku ya leo yanafuata kauli ya joka, ya shetani. Kauli gani? Wanapodanganya watu wao wanapokufa eti hawajakufa. Na ndio unaona watu wengi wanazungumza na maiti na wanaombea maiti, maana wamedanganya maiti hawajakufa, na ili hali wamekufa. Kwa hiyo wanatangua kauli tangulizi ya Mungu ya kusema watu wakifa wamekufa, wamekwenda kaburini, wanangoja siku ya kufufuliwa. Lakini kunao wanatangua hilo, wanasema watu hawajakufa, wakiwemo Waislamu, kwa sababu wanasema mtu hajakufa, ndio wanazungumza na watu walioko kwenye makaburi, wanaombea maiti na wanazungumza na maiti, kwa sababu wamesema hawajakufa, na Mungu anasema wakifa wamekufa. Kwa hiyo upingaji ukaanza hapo. Huo ni mfano nilikuwa nawapa. Naomba niendelee, maana hasa leo tunazungumza na Waislamu na wahubiri ambao wangependa kuhubiria Waislamu. Unaona, katika mambo hayo naomba huo ukifikiria tunapokwenda polepole katika kitabu cha Kurani chenyewe kinathibitisha neno la Mungu wa kweli Jehova na Ukristo ulitangulia. Kisha Kurani hiyo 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 inathibitisha Uislamu ulikuja miaka mingi baadaye. Unaona, miaka 600 baada ya Ukristo kuja, baada ya Yehova muumba mbingu na dunia kuweka misingi na kuweka mambo bayana na kuweka mitume wake. Sasa kusema kuweka misingi ya ulimwengu, maana misingi ya ulimwengu iliwekwa miaka na mikaka ambayo hatujui hesabu yake. Unaona? Lakini kuanza kwa Uislamu, Ukristo na mambo kama hayo ndio tunazungumzia. Kwa hiyo baada ya miaka 600 Uislamu ulikuja baadaye, na kuna ushahidi wa kusema Ukristo unaotokana na Yehova ulitangulia. Unaona? Na hiyo inasema hivyo ni nini? Ni Kurani. Katika Suratul Bakara tumesema tutathibitisha kila kitu. Suratul Bakara, yani sura ya pili. Suratul Bakara ni sura ya ng'ombe jike ya rangi ya majano. Kama hujawahi kuona ng'ombe kama hiyo, kama si jini hilo. Suratul Bakara, sura ya ng'ombe jike ya rangi ya majano, sura ya pili aya ni ya 62 inasema hivi, ni katika Kurani. Na katika walioamini mitume wa kwanza huko mwanzo kabisa walikuwa ni Mayahudi, Wakristo na Wasabai. Huko walioanza kabisa, wale walioanza huko, yaani katika kuweka Injili, kuweka Zabur, Torati na Injili, wale walioanza kule huko nyuma, Kurani inasema sio mimi. Wale waliokuwa huko na walioanza kwanza kabisa walikuwa ni Mayahudi, Wakristo na Wasabai. Unaona? Alafu miaka 600 baadaye kuna dhehebu lingine lilioanzishwa na mtume wa Kikureshi anaitwa Muhammad mtoto wa Abdallah. Unaona? Na Amina. Wakaja baadaye kuanza dhehebu ambalo linapinga kilichokuweko, linapinga kauli tangulizi ambayo iliwekwa misingi na Yehova. Na Kurani inasema Waislamu walikuja baadaye, baada ya Ukristo. Hapo nimesoma katika Suratul Bakara imesema Wakristo walitangulia, na Kurani yenyewe inasema Waislamu walikuja baadaye. Nitasoma nithibitishe, uwe ukiandika, uwe ukiandika katika sura 62:3 Kurani, sura 62:3, tatu ni aya, 62 ni sura. Katika Kurani nasema hivi: na amemleta kwa wengine miongoni mwao, nao ni sisi Waislamu tuliokuja baadaye au tuliokuja nyuma. Unaona, waliokuja nyuma baada ya Ukristo ni Waislamu, maana Kurani imesema hivyo katika sura 62 aya ni ya 3. Waislamu na Kurani na Allah subhanahu wa ta'ala Mungu wao walikuja nyuma. Na walipokuja nyuma ni kitu gani kiliendelea? Walikuja na mambo ambayo yanafanana na misingi iliyowekwa na Jehova kwenye Biblia, lakini wakaja kutangua mambo mengi yaliyowekwa kwenye maandiko na Mungu anaitwa Jehova, muumba mbingu na dunia, Baba Mwokozi wetu Yesu Kristo, atakayekuwa, aliyekuwa, yeye yuko na atakayekuwa milele na milele.
Sasa mambo yaliyowekwa na huyu Jehova Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad wake wakaja kuyatangua baadaye. Naomba tuelewe hivyo, naomba hapo tuelewe, tutembee pamoja. Kwa hiyo tutakapoangalia hapa ni Uislamu ni ukafiri. Kwa nini? Kwa sababu ulikuja kutangua kauli tangulizi zilizowekwa na Mungu anaitwa Jehova, Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunaelewana hapo? Kauli ya kwanza ambayo Jehova alikuwa ameweka katika vitabu vya kale, maana Kurani nakubali Biblia ni kitabu cha kale inayobeba Torati, Zabur na Injili. Kurani yenyewe inakubali hivyo ni vitabu vya kwanza, na Kurani yenyewe inakubali Wakristo ni waumini wa kwanza. Unaona? Kwa hiyo alipokuja Mtume Muhammad na Mungu wake anaitwa Allah subhanahu wa ta'ala, maana niliwaelezea jina Allah ilikuja namna gani, ilianza namna gani, lakini wacha niwatajie kidogo kabla sijaenda hapo. Mtume Muhammad alipotawaswa akaambiwa ajibashirie utume na mke wake Adija na binamu yake aliyeitwa Warak bin Nafa. Alipoambiwa ajitabirie utume, akaambiwa utume huyo chukua. Alipowaelezea wawili hao kilichompata kule pangoni, ambapo alikutana na mnyama ambao ulimfinya mbafuni, akarudi nyumbani kama anawewezeka. Unaona, akamwambia mke wake, nahisi kusumbuliwa na mashetani na kunizungazunga, akiwa na homa nyingi sana. Na hata homa ilipomwondokea ndipo alimweleza mke wake Adija, ambaye alimuoa akiwa miaka 40. Yaani Mtume Muhammad alikuwa miaka 25, mke wake alikuwa na miaka 40. Alimuoa mwaka wa 595 tarehe 20 mwezi wa 6, na akamlipia mahari ya ngamia 40. Huyo ni Mtume Muhammad. Alipomwelezea mke wake hivyo, mke wake akamwambia, kuanzia leo jibashirie utume, we ni mtume. Unaona? Kisha akaenda msikitini wa Maka ambao Wakureshi ambao walikuwa hawana dini walikuwa wanakwenda kutafuta Mungu ambaye hawakumjua. Wakaenda kwenye msikiti ambao ulikuwa na masanamu 360. Mtume Muhammad akasema, haya masanamu mnaoabudu ni wengi sana, nataka niyaondoe yote, niibakishe sanamu hii moja kubwa kushinda wale wengine, na tuitengenezee kisanduku. Unaona, ndio Kurani nasema Makureshi wa zama hizo walisema, huyu ni mtume aina gani? Anakuja kuondoa miungu wote, anabakisha Mungu mmoja. Maana katika msikiti wa Maka ulikuwa na michongo 360 na kuna mchongo mmoja ulikuwa ni mkubwa kushinda au hiyo mingine. Mtume Muhammad alipopata utume akayaondoa yote michongo hiyo yote, akasema kuwe na mmoja huyo alikuwa mkubwa, na akawekwa kwenye kisanduku, na akasema kwa sababu huu ndio mkubwa kushinda hayo yote, na yote ilikuwa inaitwa Allah, maana jina Allah lilianza kutumiwa kabla Mtume Muhammad hajazaliwa, wala babu yake Mtwalib, wala baba yake Abdallah na mke mamao Amina. Unaona, hilo sanamu lililokuwa kubwa akasema liitwe Allahu Akbar, yaani Mungu mkubwa. Maana ile ingine yote ilikuwa ni miungu, ilikuwa inaitwa Allah, lakini hii kubwa ikaitwa Allahu Akbar, yaani Mungu mkubwa. Jina likatoka hapo mnalolisikia kila siku.
Allahu Akbar. Na kutoka siku hiyo likafungiwa kwenye kisanduku na liko Maka. Na ndio unaona Waislamu wote wakiabudu lazima kibla chao, kibla ni uso, kiangalie Maka. Maana kisipoangalia Maka kwa mujibu wa Kurani, sala itakuwa haijakamilika. Maana hapo ndio kuna uwepo wa Mungu wao. Hiyo ilikuwa ni by the way, nimekwenda kando. Naomba nirudi kwenye mada. Naomba nirudi kwenye mada. Kauli ya kwanza aliyetangua Mtume Muhammad na Mungu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kauli ya kwanza ni ya kusema Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana mfano yeyote. Unasikia maneno haya? Naomba Waislamu nisikize tena kwa makini, maana ninayosema nasoma kutoka kwenye vitabu na ni ya kweli na ni kwa roho safi, maana ningependa mjue, kwa sababu wengi, najua wengi wenu ni vilemba tu, ni sio vilemba, ni kofia na kanzu na jina. Mambo mengi hamsomei msikitini, lakini utayasikia hapa. Na nimerudia, mahali au shekhe yeyote atakwambia hii ni mbaya, unasikia, usikubali. Mwambie huyu bwana anaweka ushahidi. Mbona unatuambia tusimsikize? Si anaweka ushahidi? Mbona nyie hamweki ushahidi msikitini? Yenyu ni kutuambia Ukristo ni ukafiri. Ukristo ni ukafiri. Kwani hamna lingine isipokuwa kusema Ukristo ni ukafiri? Ukweli sasa ndio huu tunaweka, na usikie kwa makini. Kauli ya kwanza kabisa alikuja akasema Mungu ana mwana, na Biblia inasema mwana wa Mungu ni Yesu Kristo. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, mwana wake wa pekee, ili yule amwaminie asipotee mbali apate uzima wa milele. Yaani unaona? Yaani Mungu anaitwa Jehova ana mwana. Huyo mwana alimtoa wapi? Maana sisi ni viumbe vya Mungu. Yesu Kristo ni mwana wa pekee wa Mungu. Unaona? Maana sisi hatukuzaliwa na Mungu, sisi tuliumbwa na Mungu. Lakini Yesu alizaliwa na Mungu. Unaona? Alimzaa namna gani? Alichipuka kutoka ndani yake. Mungu wetu Jehova si lazima awe na mke afanye tendo la ndoa ili aweze kupata mwana. Hapana. Kwake chochote kinawezekana. Na ndio Biblia inasema Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Mungu. Alichipuka ndani yake. Na alichipuka lini? Tangu huko mwanzo wa ulimwengu. Maana hivyo ndio Biblia inasema. Unaona? Hivyo ndio Biblia inasema. Yohana 56. Unaona? Yohana 17:5. Hayo yote anasema hivyo. Sisi ni viumbe. Mungu alituumba kwa kupenda kwake na akatuumba kwa mfano wake. Maana sisi ni mfano wa Mungu anayeitwa Jehova. Unaona? Lakini Kurani inasema samahani, huyu Mungu aliyekuja baadaye kutangua yaliyowekwa misingi na Jehova hakuzaa wala hakuzaliwa, wala ana yeyote wanayefanana naye. Unaona? Lakini Biblia inasema alizaa, na inasema sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Unaona, hiyo ni utanguzi wa kwanza. Maana Biblia inasema sisi tunafanana na Mungu, si hasa nyama hii, lakini mtu wa ndani, ule mtu anayezungumza sasa sio huyu, yuko ndani ya kisanduku hiki, anabebwa na kisanduku hiki, mtu wa kiroho, mtu ambaye haonekani, huyo ndio anafanana na Mungu. Unaona?
Maana kama una jicho moja au mkono moja au pua moja, utasemaje unafanana na Mungu? Ni mtu wa ndani anayebebwa na kisanduku hicho chako kinachoitwa mwili wako. Huyo mtu wa ndani ndio anafanana na Mungu. Sijui wanielewa ndugu? Kwa hiyo maana Mungu wetu Jehova tunafanana na yeye, na alimpata mwana kwa njia ya kumzaa. Kukaja mwengine baadaye akaja kutangua hilo ambalo ni funzo la msingi katika Ukristo na maisha ya milele. Kukaja mwingine akaja kutangua miaka 600 baada hiyo miaka 600 akaja Mungu mwingine anaitwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama wanavyomuita Waislamu. Akaja na mtume wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wanavyomuita, alafu wote wawili wakatangua jambo hilo, yani wakaliondoa katika maktaba yao na katika waumini wao la kusema Mungu ana mwana na ilihali ana mwana. Mungu hakuzaa wala kuzaliwa wala ana mfano yeyote anayefanana naye. Kuna sehemu nyingine tutasomea baadaye. Siku ya Kiyama, wakati shetani atakapokuwa akitupa motoni, ataweka kiguu chake kimoja kwenye lango la motoni, akichukua wote waliomfuata Waislamu, yeye ndo atakuwa akiwatupa motoni. Na nitawasomea hiyo, maana kila kitu tumesema tuweke ushahidi. Na katika hiyo sura inasema Allah ana kiguu tena kimoja. Unaona? Allah ana kiguu tena kimoja. Kwa hiyo mtu akikwambia Allah ana mfano ni uongo, maana ana kiguu tena kimoja. Na kuna sehemu nyingine tutasoma inasema Allah ako na jicho moja la hapa. Allah alilia machozi pia. Nitawasomea na ushahidi nitaweka. Yako ni kukaa kitako na kalamu na karatasi, ukiangalia huu ujumbe na ukinukuu vitabu nitakavyotaja ili na wewe ukaweze kuvinukuu baadaye. Kama una vitabu hivyo uende ukanunue. Tunavinunua kwenye maktaba za Kiislamu Eastleigh au Kariakoo pale Dar es Salaam na sehemu nyingi Mombasa viko. Enda ununue kama wewe ni Muislamu, enda ununue kama wewe ni Mkristo ungependa kufikia Waislamu kwa kuwahubiria, maana vitabu viko na vinakubalika. Unaona? Naomba niendelee. Naomba niendelee. Kwa hiyo hoja ya kwanza aliyekuja kutangua ili tuseme wafuasi wake ni makafiri kwa yote ambayo aliyafunza sambuli hiyo ni kusema Mungu ana mwana. Lakini kuna jambo moja hapa napenda niseme. Wale wanaotangamana na Waislamu utawasikia akisema sisi tunaabudu Mungu moja tu. Si Mungu ni moja tu. Unaona? Uongo! Uongo! Hatuabudu Mungu mmoja. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ni ya 8 aya ni ya 6 inasema katika ulimwengu miungu ni wengi sana. Katika ulimwengu miungu ni wengi sana, maana jina Mungu ni title. You must be then specific. Ni Mungu gani unayezungumzia? Kwa hiyo Muislamu akikwambia tunaabudu Mungu moja, uongo. Uongo kabisa. Maana katika hiyo sura tumesoma katika Wakorintho wa kwanza sura ni ya 8 aya ni ya 6 nasema katika ulimwengu huu miungu ni wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, anaitwa Jehova. Unaona? Very specific. Katika ulimwengu miungu ni wengi sana, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, Jehova Baba Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na ndio ujue miungu ni wengi. Muislamu yote akikwambia tunaabudu Mungu moja, utamuuliza hivi, oh, kwa hiyo tunaabudu Mungu moja? Ndio. Kwa hiyo Mungu ni mmoja? Ndio. Sikiza nikwambie, Mungu wa kweli ni Jehova, na kuna miungu mingine. Kuna Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ni Mungu. Kuna Hare Krishna, huyo ni Mungu. Kuna Hare Hambe, huyo ni Mungu, na mingineo mingi. Kwa hiyo ukimuuliza, kwa hiyo Allah na Hare Krishna ni Mungu moja, atakwambia acha, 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 hiyo ni miungu ya Wahindi, wacha, wacha, wacha. Huyu Mungu wetu Allah ndiyo Mungu Yehova. Uongo. Angependa kujipenyesha kwa Mungu wako wa Ukristo, maana Uislamu ulikuja kutangua Ukristo. Uislamu ulikuja kwa minajili ya kutangua Ukristo, na ushahidi upo. Soma sura ya 61:9 Kurani. Soma, andika usome, sio mimi. Vitabu vyenu vilivyokubalika nyie Waislamu, katika sura ya 61, hiyo ni sura aya ni ya 9. Uislamu ulikuja tu kushindana na madhehebu mengine yaliyotangulia, hasa ya Kikristo. Sio mimi nasema, huo ndio ushahidi, pengine usomewe hayo msikitini. Unaona? Kwa hiyo akikwambia Allah na Jehova ni Mungu moja, ni uongo. Naomba niendelee, maana tuko kwenye utangulizi tu ya kusema Waislamu wote kwa mujibu ya Kurani na vitabu vilivyokubalika ni makafiri, na Jehova na Allah si Mungu mmoja. Jehova ndio Mungu wa kweli, Allah subhanahu wa ta'ala sio Mungu wa kweli hata kidogo. Na uthibitisho tunaweka kwa Waislamu, kwa Wakristo na kwa wahubiri wa Kikristo wangependa kufikia Waislamu kwa kuwahubiria. Ushahidi ndio huu tunaweka, na naomba niendelee. Bwana Yesu Kristo na asifiwe sana. Tanguo la kwanza aliyetangua huyu Mungu ni kusema Mungu hana mwana, na hapo nimetoka. Kuna jambo moja nataka kusema kabla sijatoka hapo. Katika sura ya 92 aya ni ya kwanza katika kitabu cha Kurani, naomba huo ukiandika, naomba uwe ukiandika katika sura ya 91 aya ni ya kwanza hadi ya tatu katika kitabu cha Kurani inasema hivi: na hapa kwa usiku ufunikao kila kitu, na kwa mchana uangazapo, na kwa kike na kwa aliyeumba kike na kiume. Ni kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa jina hilo? Naapa kwa aliyeumba kike na kiume, usiku mwezi unapoangaza, mchana jua linapoangaza. Naapa kwa jina la huyo aliyeumba hivyo vyote. Ni kwa nini asemi naapa kwa jina langu maana nilifanya hayo? Anaapa na jina la mwengine kwa sababu anajua si yeye aliumba. Unaona, anaapa kwa jina la Mungu mwengine aliyefanya hayo. Maana bila shaka ningesema naapa kwa jina langu, unaona, ikiwa yeye ndio muumbaji, lakini anasema naapa kwa aliyeumba kike na kiume, anayefanya mwezi uangaze usiku na jua liangaze mchana, kwa jina la huyo aliyefanya hayo naapa kwalo. Anaapa kwalo kwa nini? Kwa sababu siyo yeye aliyeumba. Unaona, katika Suratul Bakara sura ya pili aya ya 21 katika Kurani inasema hivi, na huyo anasema hivyo ni Allah subhanahu wa ta'ala, anasema hivi, na ninanukuu, hiyo ni Kurani na nukuu, inasema hivi: enyi watu, akiwaambia Waarabu na wafuasi wa Mtume Muhammad, enyi watu, mwaminini Mwenyezi Mungu ambaye alikuumbeni na wale waliokuwa kabla yako ili mkapate kuokoka. Umesikia hapo nimesema nini?
Sura ya ngapi tena? Sura ya pili aya 21, Suratul Bakara, katika kitabu cha Kurani. Allah anasema nini? Enyi watu, mwaminini Mwenyezi Mungu. Maana najua yeye si Mungu. Angesema mniamini mimi ambaye niliwaumba. Unaona? Lakini anawaelekeza kwa Mungu mwingine. Enyi watu, mwaminini Mwenyezi Mungu ambaye alikuumbeni na wale waliokuwa kabla yenu, yani Manasara na Wayahudi. Anazungumza na Waarabu wa Kikureshi wa kwanza, unaona, wa Kiislamu. Anawaambia mwaminini Mwenyezi Mungu ambaye alikuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenyu. Na tumesoma hapa katika sura ya pili 62 imesema waliotangulia ni Wakristo, Mayahudi na Wasabai. Kwa hiyo hapa Allah anawaelekeza akiwaambia mwaminini huyo Mwenyezi Mungu ambaye aliwaumba nyinyi, yani alikuumbeni. Hicho ni Kiswahili cha Kurani. Na wale waliokuwa kabla yenu, kama mnataka kuokoka. Unasikia? Kwa hiyo Allah anajua akuumba, na ndio anawaelekeza Waislamu Makureshi wa kwanza wa Maka wakamwamini huyo Mungu aliyewaumba, na wakaamini Mungu huyo aliyeumba wale waliokuwa kabla hao, yaani kabla hao Makureshi wa Kiarabu, wale walikuwa nyuma yao, Wakristo, Mayahudi na Wasabai. Hapa nilikuwa nafunza nini? Yaani huyu Mungu si muumbaji na si wa kweli. Unaona? Na chochote alicholeta kwa Waarabu wake kilichokuwa ni cha kutangua neno la Mungu, na nimesema hivi katika sura ya 61:9, kutangua, yani kung'oa, kuharibu kilichokuwa kimewekwa misingi na Jehova. Nielewa ndugu? Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32:8, naomba usikie na huo ukiandika Kumbukumbu la Torati 32:18, samani, Kumbukumbu la Torati 32:18 nasema hivi: ukumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa, mbona unamsahau? Yaani Mungu wetu anazaa, lakini Allah anasema Mungu azai wala hakuzaliwa. Unaona? Na ndio sura ya 6 aya 101 inasema hivi katika Kurani, huo ukiandika sura ya 6 101, 6101 Kurani, yeye ndiye muumba mbingu na ardhi. Nasema hivi, yeye ndiye muumba mbingu na ardhi, inamkinikaje hawe na mwana ili ali hana mke? Namalizia kama swali, yeye ndiye muumba mbingu na ardhi, inamkinikaje? Nimesema hicho ni Kiswahili cha Kurani na cha Zanzibari. Inamkinikaje ni kusema inawezekanaje kwa Kiswahili cha Kenya na Uganda. Inawezekanaje? Kwa hiyo yeye ndiye muumba mbingu na dunia, inamkinikaje awe na mwana na ilihali ana mke? Kwa hiyo huyu Allah subhanahu wa ta'ala anatangulia kwa kusema Mungu angekuwa na mke ndio angekuwa na mwana. Maana huyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa aya hii, angekuwa na mke angezaa, angekuwa na watoto. Anakosa mke tu, na ndio anasema Mungu Jehova, mtasemaje ana mke? Mtasemaje ana mtoto na ana mke? Unaona? Na tumesema Mungu wetu si lazima hawe na mke apate mtoto. Kila kitu alikiumba kwa mujibu wa neno kutoka kinywani mwake. Unaona? Akasema na kuwe na kukawa. Unaona?
Kwa hiyo yeye ni Mungu mwenye uweza, si lazima awe na mke afanye tendo la ndoa. Hapana, ni kusema tu. Unaona? Lakini Allah anasema nini? Hawezi kuwa na mwana. Unaona? Na katika mambo msingi katika Ukristo ni kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Na haya hizo tumeweka na tukarudia. Ni kwamba tu hatutaki kuzisoma tena hizo haya, tusiharibu wakati. Maana imesalia dakika kama 5-10 tumalize somo la leo la utangulizi. Ndio Jumapili ijao tuingie tena kwa kina. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni kauli moja ambayo ni ya msingi Mungu aliweka ya kwamba Yesu Kristo ni mwanae. Unaona? Na kuna kauli nyingine ambaye tutasoma tukiendelea, alimzaa mwana. Unaona? Kwa hiyo nataka mambo kama hau huo ukayafikiria kwa makini. Katika kitabu cha Yakobo 1 sura ni ya kwanza aya 18 inasema hivi: kwa kupenda kwake mwenyewe Mungu alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Unaona? Yaani kwa kupenda kwake mwenyewe Mungu alituzaa sisi tuwe limbuko. Unaona? Mambo haya kama hizo napenda huo ukizisikia, ukizisoma na unazitafakari. Katika Yohana sura ni ya 10 aya 36 inasema hivi: je, yeye ambaye Baba Mungu alimtakaza akamtuma ulimwenguni, mnasema amekufuru kwa sababu alisema mimi ni mwana wa Mungu? Yaani Yesu aliposema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, Yesu mwenyewe akithibitisha kwa kinywa chake, Mayahudi walighadhabika wakataka kumuua, na chanzo cha kumpangia njama ya kumuua kikaanzia hapo. Mayahudi waliposikia Yesu akisema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, kutoka siku hiyo Mayahudi wakaanza kupanga njama ya kumaliza Yesu. Na Waislamu wote ni Mayahudi wa leo. Wale waliokuwa siku ile ni Mayahudi wa leo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hawataki kusikia yeyote yule akisema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Na mambo kama haya tunaposema na tukiendelea kusema kwa Waislamu hasa walio wengi hapa kwenye ardhi ya Kenya wa kutoka Somali, naomba msikie hivi, kwa sababu mambo haya kwa wengi wenu hamjawahi kuyasikia kutoka Somalia na kaskazini kule mwa Kenya ambako wanatoka wengi kule Wajir, Mandera na kwingineko kule juu, maana dhehebu ni moja huko la Kiislamu, tena kwa kilazima. Mambo ambayo hujawahi kuyasikia kama haya ya kulinganisha ni wapi kuna ukweli. Maana kwa kweli mtu yeyote hataki kukulazimisha uwe kwenye dhehebu fulani, liwe ni la Kikristo, liwe ni la Kiislamu, la Kibudha, la Kihindi. Mtu yeyote akikulazimisha lazima utafakari, hilo ni dhehebu la kweli? Kwa nini tunalazimishwa? Maana niliwaambia katika nchi ambazo ni za Kiislamu na sheria ya Kiislamu ndio inatawala, kama kule Misri na kule Warabuni. Wacha hapa hapa karibu na Afrika Mashariki, kule Warabuni ndani kuna sheria moja lazima ifuatwe, na hiyo hatutakangi kuitaja tunapohubiria Waislamu, tusiwaweke uofu ama uoga. Inasema hivi: Muislamu yeyote akitoka Uislamu anapewa siku 3 afikirie tena aweze kurejea, Asipofanya hivyo atatumiwa vijana wakamudhuru kwa njia ya kumchapa au kumuua. Unaona? Kwa Kiarabu wanasema man mubadala dinahu faktuluhu. Hiyo ni kwa Kiarabu. Wanasema man mubadala dinahu faktuluhu, yaani atafutwe popote alipo auawe, asiporudi kwenye Uislamu tena, maana akitoka anaitwa murtad na adhabu yake ni kifo. Hebu wewe fikiria, ni kwa nini mtu akurejeshe kwenye dhehebu cha lazima na uliingia bure, sasa kutoka unaambiwa ni kifo? Kwa nini? Kama ni nzuri, wewe fikiria, fikiria hiyo. Na nimesema hiyo sheria inatumika kwenye Uarabuni kule ndani, sio hapa Afrika Mashariki na hapa Kenya, kwa sababu kuna uhuru wa kuabudu na kuna dhamira ya kuuliza maswali. Ndio tunahubiria Waislamu pale Eastleigh wakiwa ni wengi, pale Garissa wakiwa ni wengi, na wanatokea kusikiliza, maana wanataka wapate ukweli ambao hawaupati msikitini, na wanakuwa na hamu kubwa kusikia, maana vitu kama hivi tunahubiri hapa hawaambii msikitini. Msikitini tu ni kuambia Wakristo ni wabaya, Wakristo ni makafiri. Yesu alikuwa Muislamu, alikwenda kwenye msikiti, hekalu ilikuwa ni msikiti wa Kiislamu, na ni uongo. Nani amesema hekalu ni msikiti? Enda usome Kurani 22:40 inasema kuna misikiti, mahekalu na makanisa, na Yesu aliingia hekalu. Hekalu sio msikiti. Ukisoma katika Kurani yenyewe 22:40 unasema kuna hizo sehemu tatu za kuabudia. Kuna msikiti, kuna kanisa, kuna hekalu ya Kiyahudi. Kwa hiyo mtu akikwambia Yesu alipoingia hekaluni inamaanisha alikuwa Muislamu, kwa sababu hekalu wanasoma hapo nyuma ya kitabu mtu ameandika ati hekalu ilikuwa ni misikiti ya Wayahudi. Uongo, unadanganywa. Wewe uone unadanganywa. Na ni mtu ameandika hapo tu nyuma ya kitabu ati hekalu ni misikiti ya Wayahudi. Kwa hiyo Yesu aliingia msikitini. Unaona? Na Yesu alipoingia msikitini ikawa yeye ni Muislamu. Soma Kurani 22:40 utapata kuna msikiti, kuna kanisa, kuna hekalu. Huu ni uongo. Na mimi najua mambo kama hayo hamsomewi. Unaona? Kama Yesu aliingia hekaluni na akapewa chuo cha Isaya asome, kinachosema Mungu amemtuma kufungua waliofungwa na kutangaza mwaka uliokubalika wa Mungu. Unaona? Na akaregesha kitabu cha Isaya kwa msimamizi wa hekalu. Muulize hivyo mahali mwako au shekh wako, hiki kitabu Yesu alichokisoma Isaya kiko kwenye Kurani? Sasa hata wewe unaona hiyo ni uongo, hata kama unatumia miwa na ugali kama lunch. Wewe uone huo ni uongo. Ati hekalu ni msikiti kwa sababu Yesu aliingia huko. Si alisoma Isaya? Isaya iko kwenye Kurani, iko kwenye Biblia. Huo ni uongo. Sikiza na utumia akili. Maana Mungu ametuambia tukatumia akili kwa kila jambo. Mtu akikwambia ati Yesu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa ni Muislamu, Ibrahimu Muislamu, watakuwa Waislamu namna gani? Na wamekuja juzi juzi. Na hakuna popote katika Biblia inasema Yesu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Nuhu alikuwa Muislamu. Hakuna popote ila Mtume Muhammad tu na kitabu chake cha Kurani kilichokuja juzi juzi. Wewe uone huo ni uongo? Unaona? Na mimi najua tukisema mambo hayo kwa kwanza yanaleta kero sana na kuvimba koo kwa watu ambao wangependa kusikia hayo, hasa Waislamu. Lakini wakituliza mioyo yao, kunywa maji, kunywa maji na utulie. Kunywa maji na utulie ukipata ukweli ambao upati msikitini. Unaona? Maana nimewaambia ukifa kama unaamini jambo lolote, kile ambacho ulikufa kama unaamini siku ya kufufuliwa ndicho utasimama nacho kwenye kiti cha hukumu, uhukumiwe nacho. Kwa hiyo wewe Muislamu ambao Uko hapo bila kujua uko hapo kwa nini. Inakubidi ufikirie tena baada ya kusikiza mafunzo haya, na nakuomba twende pamoja haste haste katika toleo la kwanza hadi la tano. Utakuwa umepata mambo mengi sana. Kwa hayo matoleo matano, kila wiki toleo moja. Ifikapo toleo la tano, la nne, la tano, utakuwa umepata mambo mengi sana ambayo husikii kutoka msikitini na ambayo ni ya kweli katika moyo wako, na utaishi kushukuru kusikia maneno haya ambayo huyasikii kutoka msikitini. Bwana Yesu Kristo na asifiwe sana. Naomba kabla wakati hujakwenda, kwa sababu nabaki dakika 2-3 tumalize toleo la kwanza ili tujitayarishe toleo la pili wiki ijayo. Naomba nitaje mambo mawili hivi nikimaliza. Naomba nitaje mawili matatu, maana katika hayo umepata, na tutakuja kuendelea wiki ijayo, na ninakuamini, ninakuhakikisha utabarikiwa. Jambo lingine ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kufanya na alifanya ni kusema Yesu Kristo akufa. Na unajua huu ndio msingi wa Ukristo, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Na nukuu za hizo kutoka kwenye Kurani na kutoka kwenye Biblia tutaweka wiki ijayo. Maana kwa leo tunamalizia hapo. Kwa leo tunamalizia hapo. Huu ulikuwa ni utangulizi, ili wiki ijayo tukaweze kuingia kwa undani. Nikitaka kuthibitisha Waislamu, Uislamu ni ukafiri mtupu, na Waislamu bila shaka ni makafiri na si matusi hata kidogo. Hayo nasema kwa unyenyekevu kutoka moyoni, si kuwakera, kuwaghadhabisha au kuwaletea bughudhi au nini. Ni kwa unyenyekevu nasema hivi, kwa sababu najua mambo haya hawayasikii kutoka msikitini, na ndio tunaweka mwanga wakaweze kujua, pamoja na wahubiri wa Kikristo ambao wanataka kufikia Waislamu. Kwa hiyo nataka kumalizia nikisema Uislamu ni ukafiri mtupu. Waislamu ni makafiri, na kwa kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anayemwabudu Waislamu si Mungu wa kweli ila Yehova, muumba mbingu na dunia. Na tanguzi la pili, ile aliyetangua la kusema Yesu hakufa, tutachukulia hapo na mengineo wiki ijayo. Nataka niseme ni asante na shukrani sana kwa kunisikiliza hadi hapo. Naomba nifike hapo na kuuliza kwa heshima ukaweze kuangalia nukuu ambazo umepata za utangulizi, na maana tutaingia kwa kina wiki ijayo na tutaendelea hadi toleo la 4, la 5 na pengine la 6. Na ujaribu juu chini kupata vitabu hivyo, Kurani na vitabu ambavyo nilitaja, Biblia na hadithi za Mtume Muhammad na vitabu ambavyo vimekubalika katika dhehebu la Kiislamu. Mungu hawabariki sana. Na kumbuka, katika mafunzo haya tunapeana dhamira ya nia. Hiyo ni kusema nini? Yaani freedom of asking a question. Maana Biblia imesema hivyo katika Isaya 41:21. Katika mambo ambayo tumehubiri, leteni hoja zenu, andika hapa kwenye mtandao, uliza swali. Katika hoja zote za mahubiri ambazo tunaleta, Biblia inatuambia tuulizwe maswali na tutajibu, ili mradi tu yako kwenye mada. Usianze kuuliza yaliyo pembeni, uliza tu kwenye mada, na hapa nitakujibu. Na hiyo ni Biblia, Isaya 41:21. Tena Biblia imesema katika Petro wa kwanza 3:15, na sisi tuwe tayari kuwajibu wanaouliza mambo kuhusu habari hii ya Mungu ambayo tumehubiri. Na ndio nasema hapa kuna dhamira ya kuuliza maswali.
Najua inaweza kuwa hakuna nafasi ya kuuliza maswali msikitini, jinsi ya ipo kwenye makanisa mengi, ukiuliza unaambiwa wewe ni mtu wa shetani. Lakini hapa tunapeana dhamira ya kuuliza. Uliza kwenye mtandao kile ambacho hukuelewa, ewe Muislamu, kile ambacho hukuelewa, ewe Mkristo, ewe muumini, ewe unayenisikiza, uliza swali hapa. Ukitaka unukuu kitabu chochote kile, unaona, na uniulize swali. Sitaki kusema najiinua ati nina hekima ya kujibu maswali yote, lakini ni jinsi Mungu atakavyokwenda kuniwezesha nikitumia vitabu vilivyokubalika. Mungu akubariki, akutendee mema. Tukutane wiki ijayo, Mungu akitujalia.